Sasa tunatafuta mstari, haujaonekana. Tuna dakika 12 na sekundi 10, bado mstari unajitafuta na hauonekani. Tuna dakika 3 zilizobaki. Baada ya hapo tutahakiki ndani ya miezi mitatu. Kapima ndani ya wiki 2, majibu ndo haya. Kwa tutasubiri sasa ndani ya miezi mitatu, kila baada ya mwezi tutapima. Ikiwa hivi mara 3 kwa miezi mitatu, mtu huyu atakuwa ni negative. Tutamhukumu hana maambukizi ya virusi vinaitwa ukimwi, kwa sababu dawa iliyokuwa ndani ya kipimo imeshindwa kututhibitishia kama mtu huyu ni positive, kwa mujibu wa kipimo ambacho nawe utakiangalia. Nitakiweka kwenye Facebook, YouTube na mitandao yote ya kijamii ili kuona namna gani tunaweza. Bado dakika 2 tumalize majibu halisi ya kipimo kwa mujibu wa karatasi ya maelezo ya alopima, alotengeneza kipimo hichi. Kipimo hicho hakitengenezwa na T.R.Msigwa, kimetengenezwa na watu wengine wenye kampuni nyingine. T.R.Msigwa amempima tu mtu, kanitembelea kunisalimia, nikaona nimpime baada ya kuniambia T.R.Msigwa, nimekula dawa yako hii wiki sasa ya pili. Kwa tutahakiki ndani ya mwezi mmoja, tutahakiki ndani ya mwezi wa pili, kwa mwezi wa tatu biashara tutakuwa tumemaliza. Alama ya mstari kwa mbali inaanza kutengeneza ndani ya dakika 14. Mimi kama T.R.Msigwa simtambui mgonjwa huyu kama ni positive kwa mujibu wa kipimo, lakini tutarudia tena kupima ndani ya siku 30 ili kujiridhisha na tuone, je, ndani ya dakika 1 au 5 kipimo kitathibitisha mtu huyu ni positive. Kama mtu una akili timamu, lazima umshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na muono huu tunaouona ndani ya kipimo hichi. Ni dakika 14 na second 45